Mlifanyaje kwenye gari ya kampuni ya Siotech? Siotech contractor, mlifanya nini Jumamosi?
Tulisimamisha kwa sababu ndio tulikuwa tumeanza mradi. Tukapima, tukazikuta zimezidi.
Alafu
Baada ya hapo tukaomba wafuate utaratibu.
taratibu gani?
Wao wakawa wanapiga simu nadhani kwa mabosi, na sisi tukawa tunasubiri kupata utaratibu ofisini. Baada ya muda sisi tukapata utaratibu kutoka kwa bosi wetu wa kwamba tuambie wachonge diversion.
Wafanye
Wachonge diversion, barabara nyingine ya kupita, kwa sababu uzito wao ulikuwa ni mkubwa.
mlichukua hatua gani?
Tulitoa taarifa kwa bosi wetu.
Mliwachukulia hatua gani?
Hapana, kwa sababu tunaishi kwa chain of command, kabla ya hatua lazima tutoe taarifa kwa mkuu wetu.
Nani ambaye ni nani?
Ni bosi Maige.
Maige, nini kilitokea?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipigiwa simu na injinia wa mradi akiniomba kwamba magari yapite barabarani. Mimi nilichomuelekeza ni kwamba hayo magari yanabeba nini na yanapeleka wapi. Akaniambia yanatoa topsoil, yanaenda kumwaga kwenye zile piti ambazo zimechimbwa na halmashauri. Na ukiangalia zile piti zilizochimbwa na halmashauri na kwenye mradi wake upo ni karibu sana, almost haizidi kilomita 1. Kwa hiyo nikamuelekeza aweze kutengeneza diversion ya pembeni na akaniambia atafanya hivyo.
Alafu mkamwachia.
Aliniambia atafanya hivyo, lakini bado sijaenda kuikagua diversion kama imetengenezwa.
Kampuni ile inatengeneza imepewa tenda nafikiri ya kujenga soko hapa mjini na stendi ya magari mikoani kule. Wanatoa hizo takataka, mnasema topsoil, wanaenda kumwaga sehemu, mkasema wamezidi uzito, mkawasimamisha masaa matatu pale, mna negotiate na mkawaachia kwa kutoa hela, na najua kila kitu kilichokuwa kinafanyika. Aliyepokea hiyo hela akachukua ni nani na mkamwachia?
Mkuu wa mkoa, naomba nikujibu, hatukuchukua pesa, ila pale tulikuwa tunawapa maelekezo. Baadaye, baada ya kwamba kuwasimamisha kuomba utaratibu, tulivyoambiwa kuhusu kupita diversion, walipita kesho yake. Bosi akasema hivi, tutakuja kuongea nao ofisini then tuwape utaratibu mwingine. That day walipita Jumapili na Jumatatu, tukawa hatutaki kuwasimamisha kwa sababu tulikuwa tunasubiri utaratibu kutoka huku.
Walikaa kwa muda gani?
Pale tulikaa nao dakika almost 7 kwa sababu lengo nilikuwa nataka wao kutoa taarifa kwao na kuja kwetu.
Aliyechukua hela ni nani? Nyinyi wawili, si ndio mliokuwepo?
Mkuu, hatukuchukua pesa pale.
Mtu akikamatwa adhabu yake ni mnachukua hela mnaweka mfukoni, mnamwachia au anachukuliwa hatua.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtu anapozidi kwa sheria inavyodai na ndivyo inavyotakiwa iwe. Akishazidi pale, kwa sababu mzani ule hautumiki kutoza faini, anaenda kwenye mizani ambayo iko karibu. Mfano huyu anafanya kazi hapa, angeenda Ilala Nguru akapimwa, na ile mizani ndio inajua ni faini kiasi gani anatakiwa mtu yule alipwe, yaani atoe kama faini ya damaging factor. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo kama kuna utaratibu huo waliofanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni wa kwao na sio wa taasisi. Kwa hiyo kama kuchukuliwa sheria wachukuliwe wao kama individual, kwa sababu hiyo kazi hawajatumwa na ofisi kwenda kufanya hayo.
Hatuwezi kupata kashfa kama mkoa, na wewe manager wa TANROADS mkoa, kashfa hiyo ni kwako, kwamba tumesimamishwa na TANROADS mkoa hapa tuli tumekaa kwa tangu anasimamishwa najua mpaka wanatoa hela najua. Kwa hiyo hawa mabwana hawa wawili hawa watafute kwa kuwapeleka hawa. Hizi nidhamu lazima tuzikomeshe ili twende sawa. Unanielewa?
Naam.
Hatuwezi, kama mtu anakosa achukuliwe hatua ya kinidhamu, na kama anasamehewa asamehewe kwa utaratibu wa kibinadamu, sio kuchukua hela unaweka mfukoni alafu unamwachia. Maana yake ni nini? Wote tunaonekana wahovyo, wapuuzi watupu, meneja, mkuu wa mkoa na serikali yote ya mkoa, kwa sababu ya watu wawili tu. Tafuta pa kuwapeleka nisiwakute barabara zote za mkoa huu wa Tabora. Umenielewa?
Nimepokea Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya Pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna baa maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.